Kipindi cha nyuma hizi mic tunazitumia zilikuwa zina waya, zilikuwa zinazuia mobility. Kwa mfano mimi ningetaka kusogea pale ningekuwa nashindwa kwa sababu ule waya unaweza ukawa haufiki. Lakini kuna mtu alikaa akaona hapana, kwa nini tusilete hizi mic za wireless ili hata kama mtu anataka kuongea asikike, anaweza akamove na kumobilize popote. Kwa hiyo muwe watu ambao mnataka kufanya invention, msikae tu kusubiria kusoma uajiriwe. Hapana, hiyo mindset ya kuajiriwa, kama ni wa kuajiriwa utaajiriwa, lakini jifunze kuwa na knowledge ya vitu vingi. Na sasa hivi mna exposure za internet, tumieni internet at your own best, itawasaidia sana. Mtu ambaye ana knowledge ya vitu vingi anaweza kusolve na kuface matatizo mengi ambayo yapo kwenye jamii yetu. Lakini ukiwa mtu tu wa daftari, ukisubiria mwalimu ameingia, umesoma, umecram, umefaulu, hiyo haitakusaidia. Mjijenge wenyewe, jifunze vitu wewe mwenyewe, sio lazima viwe vitu vya shule. Usisubirie tu kukaa kuajiriwa kwa sababu Mungu amewapa wazazi wako neema, ukaona kwa sababu wazazi wangu wana hela basi maisha yameishia hapo. Hapana, jifunzeni vitu kila siku, kila siku ni kusoma.
Mpendwa, naitwa Crescencia, mzazi wa mmoja wa wahitimu wetu wa leo. Mimi ni mjasiriamali ninayeipenda sana kazi yangu, lakini haikuwa ndoto yangu. Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa daktari, halafu daktari wa moyo. Tumeona hawa watoto eh? Lakini leo natibu magari. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninatibu magari, nauza vipuri, sitangazi biashara. Natamani tu ujumbe mfikie yule ambaye amelengwa. Nauza vipuri vya magari na ninaamini wako wengi tunafanya kazi ambazo hazikuwa ndoto zetu, lakini nyakati zote Mungu amekuwa mwaminifu, huwa anatupatia si kile tu tunachokipenda, bali kile ambacho anatambua kitatusaidia na kitatufikisha kwenye ndoto zetu, kitatusaidia na kitatuvusha pale mahali ambapo yeye ameamua tupite.
To our parents, we love you so much. We absolutely do not know how to thank you for choosing to invest in our education. We thank you for bringing us to this best school in Arusha, and we want to assure you that we shall work smartly as we gear up to the next academic
353 boys and 372 girls. Since our official registration as a full primary school in 2004, we have not only provided quality education, but also created opportunities for over 70 employees, including 50 dedicated teachers and 32 supporting staff. This gives us a teaching to pupil ratio of 1 to 14, ensuring personalized attention, effective learning, and holistic growth. Our vision and plans. In short term, we're looking forward to complete the construction of our lower primary section. We sincerely thank all parents and friends who have contributed to this project. Your support keeps Shalom moving forward. Our long-term vision is equally inspiring. We plan to expand employment opportunity and, most important, establish a secondary school, preparation for which are already underway. Our achievements. Over the years, Shalom Primary has built a tradition of excellence in both academic and character formation. Since 2005, we have enrolled 1,303 Standard 7 candidates for the national examination. Year after year, our pupils have made us proud. Just last year, in 2024, all 88 candidates passed, with 70 A's, 16 B's, and 2 C's.